Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wakati wengi wetu tunalichukulia masihala na kufanya kama utani swala la video ya ngono ya askari wa Zanzibar kuvuja, wakati huo huo tunatakiwa kutambua familia yake inapitia magumu sana kutokana na video zilizovuja. Huyo pichani ni baba mzazi wa kwake kijana ambaye ni polisi huko Zanzibar na video zake zimevuja. Kwa masikitiko makubwa sana amekuwa ana wakati mzuri sana wa kufunguka yale ambayo yametokea kwa kijana wake. Of course anaeleza kusikitishwa na kila kitu. Ametoa maelezo kwenye moja ya chombo cha habari akifunguka kwa mapana na marefu kwa kueleza kwamba wakati anapokea taarifa za video za kijana wake kuvuja, alikuwa kijiweni na rafiki zake wakipata gahawa ama kahawa, wa bara wanasema kahawa, wakati wa Zanzibari wanaita gahawa. Sasa anasema wakati wanapata kahawa akapata kupewa hizo taarifa ambazo yeye mwenyewe binafsi hakuziamini, na baada ya kuona video akakosa nguvu na hakujua afanye nini. Lakini pia baada ya kuzipata hizo taarifa akawaza moja kwa moja mkwewe ambaye ni mke wa askari huyo itakuwaje. Hapo hapo ndipo alipoamua kufunga safari na kwenda nyumbani kwa mke wa askari kucheki hali ipoje huko, lakini pia akamkuta mke akiangua vilio kwa masikitiko makubwa na kushindwa kuamini kama kweli video walioiona ni ya kijana wake. Anyway, akajaribu kwa namna moja ama nyingine kujaribu kumcalm down mkwewe, lakini pia ilishindikana kwa sababu mkwewe alikuwa ameshikwa na taharuki kubwa sana, ukizingatia askari pia na watoto ambao ni wadogo. Mama wa watoto akawa analia akisema itakuwaje, jamii itamchukuliaje, watoto wake wataishije, kwa sababu vitu kama hivyo kutokea lazima obvious wapo ambao watawabuli watoto kutokana na hizo video, ukizingatia saizi utandawazi umepanuka, mambo hadharani, wakubwa na watoto wanajua. Kwa hiyo kupitia manyanyaso ya kusemwa hapa na pale ni vitu ambavyo anavyohofia zaidi kwa watoto wake. Japokuwa mpaka hivi sasa tayari hili swala lipo kwenye mikono ya polisi ambao pia wanaendelea kufanya uchunguzi, lakini kwa familia bado hili swala ni zito sana na sijui wanaendelea kukabiliana nalo vipi. Itakuwaje ni swali ambalo mie najiuliza, lakini nikijua majibu nitakuja pia tukujuze kwa pamoja tuyajue majibu. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.